Mtazamaji wa Sam TV, kwenye tukio ambalo linazidi kulifuatilia ni kwamba mwalimu wa shule upili ya Rioga upande wa Kisii ameweza kumchapa mwanafunzi na kuweza kumuumiza uti wa mgongo, yani spinal cord. Ukiangalia hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi huyo ameweza kukimbizwa hospitali ili aweze kupata matibabu, lakini unajua tunazidi kufuatilia tuweze kujua kisababishi ambacho kimeweza kusababisha mwalimu huyo kuweza kumcharaza mwanafunzi na kuweza kumuumiza uti wa mgongo. Unajua hata kama mwanafunzi alikuwa na makosa, hairuhusiwi mwalimu kuweza kumcharaza mwanafunzi hadi kiwango ambacho anamuumiza uti wa mgongo. Unajua uti wa mgongo ndio huwa inapeana support zaidi kwa mtu aweze kutembea. Kwa hivyo tunazidi kufuatilia tukio hiyo. Kumbuka kwamba mwalimu huyo aliweza kulenga kuzungumza nasi, lakini tuliweza kupata mzazi wa mwalimu huyu na aliweza kuzungumza kwenye kanda ambayo nitakuwekea hapa hivyo. Mpenzi mtazamaji, kama hujaweza kupiga subscription na kuomba uweze kupiga subscription na uweze kuturn on kengele ili wakati ambapo tunaleta matukio hayo tutakuwa tumefuatilia tukio hili kwa undani, huo ukipata kwa kina.
Amenipigia umwambie maneno, it was out of confusion, umeandika media, umeandika online such that nishughulikie mtoto. Na wamesema watakuja mpaka hapa kuhoji mtoto. Nikamwambia principal, aje tufanye hivi, aje wakuje kama wamekweli watakuja hadi hapa, si wewe uko hapa na ndio wako hapa, aje wakuje hadi hapa wakuhoji mwenyewe, useme vile uliahidi kushughulikia mtoto na ukaahidi kwamba mtoto alikuwa ameumia kwa shule yako na ukaahidi kwamba mwalimu aliyemchapa ni mwalimu mdogo ajielewi, ni mwalimu mdogo, ni ile harakati sasa ya ujana ujana. So ueleze wenyewe, not me, because me have that pain. Unaona hata kama unasema juu ya guardian, guardian pia ako nyumbani na guardian mwenyewe alikuwa amekupromise kwamba ingekuwa ni mtoto wake enyewe ungekuwa hivi. Kwa sababu sisi unaona hatuna wazazi, hatuna mtu wa kusimamia, we are taking that opportunity. Kaniambia no, no Chris, nitashughulikia mtoto, please please hold on. Acha tu tuwapigie na hii simu yangu. Amwambia no. Acha tu wakuje wache mtoto. Akatoka tu hivyo, akatoka hospitali wakikimbia na hiyo mwalimu. Huyo mwalimu alijaribu kunipasua, akaniambia Chris, tuwapigie simu ongea na wao.